Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na mtiririko wa kukumbushana muhimu wa kuzitambua sifa za Allah katika majina yake matukufu. Allah alitujulisha hizi sifa maksudi, anajitambulisha ili tutambue kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Anastahili kuabudiwa, tumwabudu yeye kwa kumpenda kulingana na sifa alizonazo kwetu anazotufanyia, na kwa kumwogopa ikiwa hatutomtii, tujue zile sifa zake za uwezo wake mkubwa kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Katika kujitambulisha, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Rum, wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, na katika dalili za uwezo wake, ishara za uwezo alizonazo, ukubwa wake, ni kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Yani utizame umbile la mbingu na ardhi, mbingu na ardhi zilivyo. Na kwa kuwa Qur'ani Allah ameitumia inazungumza na watu wa elimu zote, level yoyote ya elimu, kiwango chochote ulichonacho cha elimu, bado Qur'ani inaongea na wewe. Angalia mbingu na ardhi kwa kiwango chochote kile unachoweza kufahamu mbingu na kiwango chochote kile unachoweza kufahamu ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inueni macho juu. Hebu hivi mkiinua macho juu mkaangalia, unakuta chochote? Unakuta mianya? Hal tara min futur, unakuta dosari, mianya mianya yoyote? Hiyo lugha hiyo kwa kiwango chochote cha elimu hiyo. Inua macho juu utizame. Akizizungumza mbingu hizo hizo anakwambia amezinyanyua bila ya nguzo, bighairi amadin tarawunaha, bila ya nguzo, nanyi mnaona hivyo hakuna nguzo. Wakaja wataalamu wakasema nguzo zipo, kwa hiyo Qur'ani itakuwa imegongana maneno yake. Bila ya nguzo zenye kuonekana, kama ni nguzo pia, bighairi amadin tarawunaha, bila ya nguzo ambazo zinaweza kuonekana. Kwa hiyo bila ya nguzo nyinyi mnaona hivyo hakuna nguzo kwa level hiyo. Na yule anayesema hapana, kuna nguzo maalum. Nguzo maalum zipi? Kuna mtu anaweza kuona nguzo? Nguzo za kielimu manake yote bado Qur'ani imezungumza naye. Mungu anazungumza na mtu kwa uwezo wa kuweza kufahamu kwake. Sasa katika dalili za uwezo wake na kuwa anakujalini, anasimamia mambo yenu, ni kutizama umbile la mbingu lilivyo kwenu na vitu vilivyomo ndani yake, na kuangalia ardhi. Muiangalie ardhi kwa kiwango hicho hicho cha kila mmoja na elimu yake. Kingine, wakhtilafu alsinatikum, kutofautiana kwa ndimi zenu. Kutofautiana kwa ndimi zenu malake lugha zenu, si ndio? Kule kutofautiana lugha zenu ni dalili za uwezo wake Allah na dalili za kuwa anakujalini, anajali mambo yenu. Ametofautisha lugha zenu. Hii kutofautisha lugha, kuna na nyingine aya inayofafanua hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni nyote kutokana na baba mmoja mama mmoja, si ndio hivyo? Lakini waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, akakufanyeni makundi, taifa na makabila ili muweze kujuana. Sasa mataifa na makabila bila ya kuwa na lugha, maanake kila taifa na makabila na lugha zake, si ndio hivyo? Lengo ni nini? Kujuane tu, mtambuane.
Wewe mtu hata hujamsikia, umesikia nje tu anazungumza chon chon chon, anasema huyo China hiyo. Ya sehemu gani? Sawa. Mwingine usikia hadha min fadli rabbi, hadha Mwarabu, kumbe anayezungumza sio Mwarabu kwa kipindi hicho, lakini Mwarabu lugha hiyo. Anakuja mwingine anataja jina tu, jina tu, Liganga, Liganga, Muhehe huyo. Mwingine ameitwa kwa jina hilo hilo Hajar, Mwarabu kwa jina tu. Mwingine Stone, huyo huyo Livingstone, jina la mtu kumbe. Hao watu wengine hao. Lugha tu kutofautiana ili mjuane. Kwa nini? Maisha muweze kubadilishana maisha. Tena si hilo tu, na rangi zenu, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, kutofautiana ndimi zenu, manake lugha, na rangi zenu. Mungu amefanya hayo ili mjuane, sio mbaguane, sio mmoja ajione mkubwa kuliko mwingine. Inna fi dhalika la ayati lilalimina, kwa hakika ndani ya tofauti hizo na dalili hizo zilizomo mna ishara za wazi za uwepo wa Allah kwa watu wajuzi, yani wanaosoma sasa wakastadi vitu hivyo, wanaona haikuja bure bure hii, kulipita hiki hiki hiki, hivi vitu vilivyopita hiki na hiki na hiki, hakuna msimamizi, yupo. Akaendelea Allah kujitambulisha vile vile, wa min ayati, na katika dalili za kuwepo kwake Allah na ishara nyingine zinazoashiria kuwa anakujalini, anakupendeni, manamukum billaili wan-nahari, ni kule kulala kwenu usiku na kwa mchana pia. Usingizi unafikirika kwa usiku eh? Lakini kuna wakati pia unahitaji kulala mchana, ndivyo sivyo? Hii kuweza kulala hii ndio dalili za uwezo wake Allah, kupata usingizi, dalili za ufalme wake na kuwa anakujalini. Umelima ukachoka, unasema napumzika tu, sawa. Umeshikwa na njaa ukala, sawa, umeshajitibu kiu, umekunywa maji, sawa. Kuna mwingine hakulima, hakuchoka mwili kwa kulima, alikuwa anafanya kazi ya kufikiri tu, amefanya kazi ya kufikiri mpaka amekuwa hoi, anakuambia siwezi tena. Hajalima, hajashika jembe, alikuwa akifikiri tu, kazi zake zilikuwa za kufikiri. Amefanya hesabu na mambo mengine mengine na mambo masuala ya kijamii, akafikiri sana mpaka anakuambia kichwa hakifanyi kazi. Sasa dawa ni nini hapo? Ni kula ugali? Hamna, kuingia kwenye kivuli. Alikuwa kwenye kivuli pengine huyo akifanya kazi hizo, anakuambia nipate dakika 15, dakika 15 tu akilala, anaamka tayari kichwa kinafanya kazi, energy imerudi mzima. Nini? Hizi ni dalili za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kule kuweza kulala kwenu, iwe ni usiku au ni mchana. Allah akasema wajaalna naumakum subata, tumeufanya ule usingizi wenu ni raha ya viungo vyenu, raha manake vitapumzika, kichwa kitapumzika, mwili mzima unakuwa na nguvu kwa sababu ya kupumzika tu, ile akili iliyokuwa imechoka. Hii ni dalili ya kwamba yuko anayesimamia haya. Usingizi unaweza wewe ukaufanya ujanja ukalala mwenyewe, ni kama kucheka na kulia. Allah akasema yeye ndiye anayemfanya mtu akalia na akacheka, basi na ndiye anayemfanya akalala pia. Mtu anakwenda kushtakia, sipati usingizi, usingizi bwana, nimekula na madawa sipati. Ni Allah akitaka unalala na akitaka anaondoa hulali, yuko anayetusimamia. Sasa Allah anajitangaza namna hii ili tuweze kumtambua. Hizi ni dalili za uwezo wake. Wabtighaukum min fadlihi, na kule kuweza kutafuta kwenu fadhila zake. Mna uwezo wa kuingia hapa, mnakwenda pale, usiku mmelala, mchana mmelala, mkitaka kulala, lakini mchana si wa kulala, lakini unapohitaji kulala umelala, si ndio? Ule mchana, wabtighaukum min fadlihi, na kuzitafuta fadhila zake kipindi hicho cha mchana. Inna fi dhalika, kwa hakika katika hayo aliyokuelezeni, la ayatin, mna dalili za wazi zinazothibitisha kuwa yuko anayesimamia mambo haya, hayaendi yenyewe. Liqaumin yasmauna, kwa watu wenye kusikia, wakisikiliza wakasikia, wanaona dalili hizi zipo. Sasa hapa tunasikia eti zipo kweli dalili? Zipo.
Katika aya tuliyosema ziko dalili za kuwa Mungu yupo, zipo eh? Basi zipo kweli. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na sisi tusikie, tusikilize na tusikie kweli. Wa min ayatihi, na katika dalili pia za ufalme wake Allah, uwezo wake, usimamizi wake, yurikumul barqa, anakuonyesheni umeme ule unaopiga ule waradi ule unapopiga ule, anakuonyesheni ukija kwenu, khaufan, mnauona kwa njia ya woga, wa tamaan, na matumaini pia. Radi imepiga, wako watakaogopa kwa vyovyote jamani, tena kiasi kwamba watakimbia, hata sijui wanakimbilia wapi. Maanake aliyoko nje huko hayuko karibu na wenzake, karibu na watu, radi ikipiga huwa inamchanganya sana, yuko safarini, vurugu, anaogopa. Lakini na wakati huo huo wengine kwa radi ile inapiga, wao wako kwenye matumaini, alhamdulillah, hii ikipiga hii tamaa, kuna matumaini ya nini? Ya mvua. Mungu amekuonyesheni kitu hicho hicho, mmeogopa kwa hicho, ana nguvu. Aliyefanya ile manake ana nguvu, lakini na aliyefanya ile pia tamaa, anakupeni matumaini ya kunyesha mvua. Sawa sawa, eh? Aya hiyo hiyo woga, aya hiyo hiyo matumaini. Allah ameitaja kwa kifupi, lakini kuna sehemu nyingine anaitaja kwa kirefu, mpaka akataja hii radi vipi iwe ni woga, woga kweli, ili mtambue. Akasema fayusibu bihi man yashau wa yasrifu an man yashau. Tena ilivyo, yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar, anapoipiga ile radi ile ikamfikia anayetaka impige na ikamtenga yule anayetaka isimpate, haimpati. Na ilivyokubwa umeme wake unakaribia kuondoa macho kabisa, ni mkubwa mno, mkali sana. Yaani Allah kwenye ishara hiyo anapozungumza hivyo anatuambia kwanza, radi yenyewe iliyopiga ni umeme wa volt kubwa, si ndio hivyo? Volt ni kubwa umeme ule, umeme ule wa volt kubwa ukaweza ukaja mpaka ukafika chini pap. Ukifika chini, akitaka umpate mtu unampata, na wakati huo umewapata watu fulani hapa, wengine hapa hapa haukuwapata. Kuna kitu gani hapa kuonyesha jambo linasimamiwa, aliendi ovyo ovyo? Kama umeme ni wa volt kubwa, tulete taswira ya kawaida, taswira ndogo. Ukiingizwa kwenye swimming pool wako watu 10 mle ndani na ni wa volt kubwa, yuko mmoja anaweza akasalimika mle, aliyoko kwenye kona ile kona ile kona ile, volt ni kubwa mno ulioingizwa, ukapigwa mle ndani ya swimming pool, watu wamo ndani. Ukiingizwa mle ndani, manake ni watapigwa wote, ndio hivyo, shoti hii itawafikia wote. Au tujalie kwenye kullateni, unaolijua tunatawadha msikitini mle, kuna watu wengine sio wanatia mikono mle eh? Ukaingizwa mle ndani ule pap, ukawashwa, ni kila atakayetia mkono manake anao, ndio hivyo eh? Sasa umeme huu Allah anauzungumza wa volt kubwa katika kipindi mvua imeshaanza kuwa inanyesha. Mvua kama inanyesha na oksijeni iliyoko kwenye anga lile iko vizuri eh? Maji yameenea eneo lote lile na hewa ni nzuri, vyote hivi ni vitu vya kupeleka umeme kila pahali, sawa sawa. Umeme huu wa volt kubwa umekuja mpaka ardhini pap, wakati mvua inanyesha na oksijeni iko kote pale vizuri tu, imeenea pote eneo lile, lakini ukaona kuna mtu anachunga ng'ombe, ng'ombe 200 300, ng'ombe watatu tu eneo lile wamepigwa na radi, pengine na mti mmoja, na yeye alikuwa karibu na ng'ombe, pengine radi ile haikumpata wala miti mingine haikuguswa. Nini hapa? Pana nini hapa? Volt kubwa ile imefika mpaka ardhini, sehemu uliokanyaga yote imepigwa na umeme, sawa sawa. Wale wanyama wote walimokanyaga mle kuna umeme, majani yote yale tayari umeme umefika. Nani nyinyi mliopo na wale ng'ombe wote wako kwenye eneo moja, lakini wamekufa watatu, wengine wote hakuna, wazima tu. Imekwenda ovyo ovyo. Anasema hapana, ametaka imfikie tu anayetaka kuonyesha kwamba yuko anayesimamia, na amemtenga nayo asiyetaka imfikie. Tuko vizuri? Sasa kiwango kikubwa cha umeme namna hii, lakini yuko anayekisimamia katikati ya watu, anapigwa mmoja, mwingine haimpati. Maana yake ni kwamba ndani ya maisha yetu haya yuko anayetusimamia, hatuendi wenyewe wenyewe. Tuzijue sifa zake, Huyu ndiye anayestahili kuabudiwa, huyu ndiye wa kutegemewa, huyu ndiye ambaye idha mariltu fahuwa yashfini. Maneno anayosema Nabii Ibrahim, nikiugua yeye ndiye anayeniponesha. Maneno hayo, kuponesha ni yeye, sio dawa. Dawa ni sababu. Dawa hiyo hiyo wanaweza wakatumia watu wa aina tatu, na ugonjwa ni huo huo, watu watatu, ugonjwa huu mmoja, mmoja akapona, mwingine bado anaumwa, mwingine amekufa. Kwa nini wasipone wote na wamekula dawa hiyo hiyo? Sawa, tuko vizuri? Ugonjwa huo huo kwa viwango hivyo hivyo na dawa hiyo hiyo, mwingine amekufa, mwingine amepona, mwingine bado mgonjwa, na hata akiongezwa dozi ya pili bado mgonjwa. Mponeshaji ni yeye, lakini ametukataza kutumia dawa. La, tumieni dawa, tumieni dawa, tumieni dawa, lakini tawakkalu alaihi, mtegemeeni yeye. Mfano huo unakuja kwenye sehemu nyingine. Mume na mke wamekaa hawapati mtoto kwa kipindi kirefu tu, wote wakapimwa wazima, sawa sawa, mpaka mmoja anasema ah, bwana huyu hazai. Lugha mbaya, mpaka wakaachana. Wameachana, anaolewa na mtu mwingine amezaa, na yeye alikuwa hapati mtoto kwake, naye kaoa mke mwingine amezaa. Ala, imekuwaje? Yuko anayesimamia, yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau adhukur. Yeye anatoa zawadi tu, anampa anayetaka kumpa watoto wa kike na anampa pia anayetaka kumpa watoto wa kiume, au yuzawijuhu dhukranan wa inatha, au anamchanganyia wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya anayetaka kumfanya asizae. Yeye ndiye anayefanya vitu hivyo. Allah anajitangaza, tumtambue sifa alizo nazo ili tuweze kumwabudu. Nisimamie kipengele hiki tulichokianza aya hii. Anasema wa min ayatihi yurikumul barqa khawfan wa tamaa, katika dalili za uwezo wake na kwamba yeye ndiye anayesimamia kusimamia mambo yenu, anakuonyesheni umeme huu unaopiga wa radi, khaufan, mkapata uoga, wa tamaa, na mkatarajia, mkawa na matumaini ya mvua. Wayunazzilu minas samai, na anashusha kutoka juu mawinguni, maan, anashusha maji kutoka juu mawinguni, maji kutoka juu. Maji yenyewe yalitoka hapa hapa chini yakaenda juu, alafu yakafika juu yakaja chini. Anashusha yeye, si ndio? Eh? Aya nyingine zimeashiria vitu hivyo, aya zimeashiria kabisa. Allah anazungumza kwamba yeye ndiye anayesukuma yale mawingu, kuyasukuma tena anayasukuma yakiwa mwanzo yametapanyika tapanyika tu, alafu anayasukuma. Ameyasukuma kutoka wapi? Lakini ni ile jua limepiga kwenye sehemu za maji chini, viwingu vikaanza kutoka toka, vimvuke vitu kidogo kidogo, mpaka vikifika juu kwenye sehemu baridi vikaanza kuonekana viwingu viwingu. Vilipoanza kuonekana akavisukuma, sawa sawa, eh? Anapovisukuma halafu akavifanya sahaban thiqala, mawingu mazito mazito, mawingu mazito mazito, akayapanga kama anavyotaka yeye, anayapanga kwa utaratibu maalum. Utaratibu huo maalum anaopanga wa kitaalamu. Sasa watu wanakuambia mawingu yana umeme ndani yake, ile mawingu ni nani? Barafu zile, barafu kwa asili kuna umeme. Ndio hii tunakuja kuona kweli umeme. Lakini umeme huu ili ufanye kazi, si kuna kanuni za umeme, kuna plus na ile minus, sio hasi eh? Ehe. Sasa umepangwa pangwa vipi mle ndani ya mawingu kwamba hapa pana hii na hapa pana hii, alafu yaje yakutane, ndio ikishakutana zimekutana hizi za kutoa moto, yakipiga mvua inyeshe. Yeye ndiye anayesimamia mambo hayo. Wayunazilu, anashusha minas samai, kutoka juu mawinguni, yamepanda mpaka yamefika kuwa mabarafu, si yabaki tu huko huko. Sasa anataka ayashushe. Angalia anapotaka kuyashusha pia anaashiria Allah subhanahu wa ta'ala ule uwezo wake. Anashusha maji kwa watu wengine, na kwa watu wengine anawashushia mvua ya mawe. Kwa nini isishuke mvua ya mawe tu? Imepasuka ipige ya mawe tu basi, mapande pande ya mawe. Wengine anawashushia ni maji kabisa, wengine anawashushia mvua ya mawe, na hiyo mvua ya mawe iwapige watu fulani na watu fulani isiwapige. Subhanallah, yanajiendea yenyewe ya mambo, hayaendi yenyewe, yuko anayesimamia. Wayunazzilu minas samai ma'an fayuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, Akatia uhai kwa maji hayo, akaitia uhai ardhi baada ya kuwa imekufa. Ardhi ile imekufa kabisa. Kwa mtazamo wa kawaida, kwa kiwango cha elimu, mtu akitazama ardhi hii imekufa kabisa, hamna wadudu, hamna ndege, hakuna shughuli zozote zinazofanyika. Inashushwa maji pap, yuhyi, anaitia uhai. Vipi anaitia uhai? Kulikuwa kuna vimbegu mbegu vimejificha humo ndani, nyi wala hamvioni, viko chini huko. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat, akishushia maji tu pale kwenye mbegu zile yakaingia, ardhi inatingishika, warabat, na inatanuka. Inna alladhi ahyaha la muhyi lmauta, yule aliyeitia uhai sasa ikaanza kutingishika, mbegu zitoke, la muhyi lmauta, ndiye atakayefufua waliokufa. Fa idha anzalna alaiha almaa wa yunazzilu minas samai maan, anashusha kutoka juu maji, fayuhyi bihi larda, akatia uhai ardhi kwa maji hayo, baada mautiha, baada ya kuwa ardhi hiyo imekufa. Inna fi dhalika, kwa hakika katika hayo aliyoyaeleza, la ayatin, mna dalili za wazi za ufalme wa Allah, mna dalili za wazi za uwezo wake Allah, mna dalili za wazi za mapenzi yake Allah kwenu. Liqaumin yaqilun, kwa watu ambao watatumia akili vizuri. Allah tujalie na sisi kuwa ni kutumia akili, tutambue sifa zake ili tumwabudu kwa kumpenda na kwa kumwogopa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.